Mtoro TV.
Kwa hiyo kamjia Mtume Muhammad, basi tumpe nafasi amzungumze Mtume Muhammad. Sheikh Talib, falyatafadhal mashkura.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu, kama alivyosema Sheikh Hamisi wa Mtupa, kama sisi Wakongwe tunapenda vijana wetu wazungumze, tuwasikie, tunaona raha. Tumechonga mwiko kukimbiza, lakini si vibaya kutatia viraka kidogo au kutiatia nyama. Ndugu zanguni, furaha ya Mtume Muhammad, ulimwengu wote kama tunavyojiona sisi hapa, kila nchi duniani watu wamejaa kama hivi misikitini, katika viwanja, katika mabarza. Ukisoma ukiangalia ma YouTube anasifiwa Mtume Muhammad. Na kwa nini asifiwe? Kutokana na nguzo, msingi alouweka. Mimi nitataja mawili, lakini ile moja nitasisitiza, kila shekhe akisimama mahali alitaje akipenda
Ina nani inarefu sana, wamepandisha sana juu.
msimamo wake.
Ipe nani basi.
Msimamo wake alimtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila jambo. Kaja duniani mtu mmoja, kuna mabilioni ya mataifa na watu. Wakati ule kulikuwa na taifa kubwa la Warumi, taifa la pili kubwa duniani la Wafursi. Kama sasa hivi ukiambiwa Marekani na Mchina au Mrusi. Mwenyezi Mungu anamleta kijana tena yatima mmoja. Sasa hisabu nilopewa jana, tuko bilioni 3 duniani sisi Waislamu. Mtu mmoja aliupataje ushindi huu? Alimtegemea Mwenyezi Mungu. La pili, akhlaq, tabia, ndio ushindi wake wote. Mpaka siku wanasimama katika Badri watu 313 dhidi ya ulimwengu wote, sio dhidi ya Maka na dhidi ya ulimwengu. Anasema nini? Ya Rab, in tuhlik hadhihi al-isaba falan tu'bada fil ardi abada, ukiwaangamiza hawa 313 wakifa hapa, hutoabudiwa maisha. 313 dhidi ya mabilioni ya watu, kwa vile walimtegemea Mwenyezi Mungu na kawawa wa kweli, walishinda. Sisi ndio vijukuu vyao. Sasa ikiwa mashehe, walimu, kwanza ndio hilo, utapata mtihani wewe, itakuja dunia mbele yako, usibadilishe aya. Itakuja dunia mbele yako, usibadilishe aya kwa munasaba wa yule mtu. Kuna mtu mmoja zamani katika nchi sihitaji, mwanazuoni mkubwa, lakini sio hapa. Kulikuwa na waziri anaitwa jina lake Tariq, ambaye njoo usali Ijumaa msikitini kwangu, nitakusomea sura, kuna jina lako. Kuja akamsomea wasamai wa Tariq. Umeona? Rudi kwa Mtume alisemaje? Baada ya mbingu na ardhi na milima kumtaka Mtume, iwe dhahabu, iwe almasi, iwe tanzanite, iwe kila lulu, zabarjad, marjan, ili atumie Mtume Muhammad.
Alikataa. Rawathu aljibal bi an takuna lahu dhahaban. Nyumba yake ilikuwa kufanya hivyo na shika juu, mpaka leo ipo, mpaka leo tena ya udongo. Huyu ilomtaka milima iliyo dhahabu alitegemea kwa Mwenyezi Mungu. Zawia hii tunayosoma hapa imeanza pale nyumba ya Bwana Mtume. Anas ibn Malik alomtaja mdogo wangu hapa, Abu Huraira, Abu Dharr na wengine, lishe yao ilikuwa pale zawia. Na hii ndio zudi na hii ndio sufi, na majlisi sufa ikiitwa hivyo ilikuwa pale. Sisi bado tunasoma ilikuwepo. Kwa hivyo, kwanza nukta hii, kuegemea na kuelekea kwa Mwenyezi Mungu ndio ushindi mkubwa wa Uislamu. La mwisho namalizia nikae chini, makarimul akhlaq. Alizungumza kijana wangu hapa, na naomba hili usione aibu akizungumza shekhe mwenzako na wewe kulirudia. Ilmu utakuwa nayo tu, usiogope ambaye kusoma. Wazungumza mashekhe kila wanaposimama. Ndio ushindi wa Mtume Muhammad, alishinda kwa tabia nzuri. Nakupa nukta tatu tu. La kwanza, ambako ziko bilioni 3 walipomtoa watu wa Makka, wakampiga, wakaua watu, wakanyang'anya mali. Anatoka Mtume anaiangalia Makka, yeye Makka na kupenda, machozi yanamtoka. Alirudi tarehe 21 Ramadhani, yaumul fath, akaichukua nchi na vilokuwemo. Akasemaje? Kwanza alimwaga amani, man dakhala almasjida fahuwa amin, dakhala dara Aba Sufyan fahuwa amin, wa man aghlaqa albaba dunahu fahuwa amin. Lakini madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum akhun karim wa ibn akhi, tusamehe sisi ndugu wetu mtukufu, wameshaua watu kwa mamia. Tizama akhlaq. Akasema nitasema kama alivyosema ndugu yangu Yusuf alayhi salam, la tathriba alaykum al-yawm, la tathriba alaykum al-yawm, idhhabu fa antum tulaqa. Hakuna kisasi leo. Wakasilimu watu 2000 kwa siku moja. Tizama makarim al-akhlaq. Katika wale 2000 adui mkubwa alikuwa wale dhidi ya Uislamu na Waislamu, Abu Sufyan bin Harb na mkewe Hind. Tazama tabia nyingine katika siku ile ile, kaletwa baba yake Sayyiduna Abu Bakar Siddiq, ana miaka 85, nywele zote nyeupe, kabebwa machela, kasema nipelekeni kwa Bwana Mtume nikatamke shahada. Alipofikishwa pale akamwambia, ya Siddiq, mimi ukaliniambia nikalimfuata bwana huyu, sio bwana huyu aje hapa. Sallu ala rasulillah. Makarimi ya tatu, nikae chini. Baba yake wa kambo aliombea Bwana Mtume sallama, mume wa Halima Saadia kule shamba zamani, wote mnakumbuka. Kaja Madina wakati huo mzee, ishta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya. Mzee, wahana al-'azmu minni. Tizama Mtume, makarim al-akhlaq, maskini fakiri kizee alinyanyuka na kishali chake akamtandikia, akamwambia kaa hapa, sallu kaa hapa.
Sallu ala Muhammad.
Wako wapi wale wanasema mimi simnyanyukii mtu, mimi simbusu mkono mtu? Ibn Ummi Maktum, muadhin Rasul, pamoja na upofu wake Na Mtume aliyepewa mwongozo wa abasa watawalla mpaka mwisho, na nyinyi mnajua kuliko mimi. Akifika akinyanyuka na kishali kama mfano cha Sheikh Hamisi hicho, marhaban billadhi adabani rabbi fa ahsana ta'dib, karibu ambaye Mwenyezi Mungu kanifundisha adab mimi kwa ajili yako, namtandikia kishali. Unakijua kishali cha Bwana Mtume? Aghla min ad-dunya wa ma fiha. Mimi naishia hapa, naunganisha fikra kwa walimu wenzetu wanaharibu majina yetu. Kila atakayesimama aseme, hatuna haja ya kutaja vinavyotangazwa katika redio kila siku. Tusikie kama katika mataifa mengine, tusikie katika dini nyingine, si Muislamu kisha mwalimu kudhalilisha watoto wadogo na mengine. Nimeyataja haya na ushindi wa Mtume kutokana na tabia hizi akapata ushindi wa milele mpaka leo tuko mabilioni, akatufundisha kila kitu. Wewe ni mwalimu, wallahi adhabu kama Mwenyezi Mungu atatuonesha akifungulia kaburi, mwalimu mwenye vitendo viovu kaliuona, huchukui dakika 5 utakufa. Adhabu anaadhibiwa, wallahi alazim. Mwisho namalizia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mtemendo na anajipenda. Alikuwa na nguo za kwa nyumbani, nguo za kutokea. Mtume alikuwa mtawala, sio swala tano peke yake la, lakini mtawala wa dunia. Alikuwa na jumba lake maalum. Ukija ugeni, delegation zikija kutoka nchi mbalimbali, rasmi anatoka na jumba hilo. Siku iliyowekwa kigogo kililia, sauti kasikika Madina yote kama mtoto mdogo. Mtume akikibembeleza. Watu wa tarika wanatuimbia kigogo kigogo, kweli habari hizi kweli? Alikibembeleza akakipa ahadi, utakuwa ngazi yangu ya peponi. Ile ngazi ya kwanza, ya pili, ya tatu, akikaa baada ya khutba, alipokufa Mtume akaja Siddiq radhiallahu anhu kakaa ngazi ya pili kama kitu kama Siddiq, kaja Umar bin Khattab kakaa ngazi ya tatu, hakukaa ya pili wala ya tatu. Tujifundishe, tufanye kazi, turudishe heshima zetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.